Baada ya kudumu kwa misimu kadhaa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Mkongomani Jesus Ducapel Moloko huenda akaachana na klabu hiyo yenye maskani yake Kariakoo, Dar es Salaam. Hii ni baada ya ujio wa Magician Okrah kutokea Bechem ya Ghana, mchezaji aliyetambulishwa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Jamhuri, mchezo uliomalizika kwa Dar es Salaam Young Africa kuibuka na ushindi wa bao 5-0. Jesus Ducapel Moloko kama ataondoka basi atakumbukwa sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa kutokana na namna yake ya uchezaji, nidhamu na upambanaji wake anapokuwa katika majukumu yake ya kitimu. Jesus Ducapel Moloko huenda akapewa mkono wa kwaheri na klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya ujio wa winga kutoka Ghana. Hapa namzungumzia Okrah Magician, mwamba huyo aliyeitikisa ligi ya Ghana msimu huu akiwa na Bechem United kwa kupachika mabao 9 na mpaka hivi sasa ndo mfungaji bora na ameibuka mchezaji bora wa mwezi wa 12. Okrah Magician amewahi kuja Tanzania na kuitumikia klabu ya Simba ambao ni mahasimu wakubwa wa Dar es Salaam Young Africa, lakini msimu huu ameibukia katika viunga vya Jangwani na ataendelea kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo kwa msimu huu. Inadaiwa Okrah amepewa mkataba mgumu, na hii ni kile kinachodaiwa kuwa ana baadhi ya vitabia fulani hivi vya kujirejea rejea ambavyo tunaweza tukasema ni utovu wa nidhamu. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africa imempa mkataba mwamba huu hapa, mkataba utakaombana ili kuepuka vitendo vya utovu wa kinidhamu. Okrah Magician ni wazi msimu huu ataitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kuwa moja ya wachezaji wa kigeni watakaofikisha wachezaji 12. Hivyo basi mmoja anatakiwa kupisha ili kumpisha mwamba huyo kutokea Ghana. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.